Hongereni sana kwa kufika kwenye ibada nzuri, lakini hongereni sana kwa kupendeza. Haleluya. Hakuna sehemu nzuri kama kwenye nyumba ya Mungu, ukifika ni vizuri ukapendeza. Haleluya. Na umefanya hivyo, karibu sana. Yesu anakupenda. Leo tuna somo zuri sana. Naamini utabarikiwa na utakutana na neema ya Mungu, utakutana na nguvu ya Mungu, utakutana na baraka zote. Leo tuna somo linasema kwamba wewe ni mlinzi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mlinzi. Wewe ni nani? Ni mlinzi wa kiroho. Wewe ni mlinzi wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni mlinzi, wewe. Lakini somo linasema mimi ni mlinzi. Tunapokuwa tumeokoka, tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tayari moja kwa moja tunakuwa ni walinzi kwenye eneo husika. Tunakuwa ni walinzi kwenye eneo nini? Husika. Tunapokuwa tumeokoka. Lakini ulinzi wetu tunaufanya katika ulimwengu wa roho. Inawezekana ukawa mlinzi kwenye familia, ukawa mlinzi kwenye nchi, ukawa mlinzi kwenye biashara yako, ukawa mlinzi kwenye nafasi yoyote unapokuwa umeokoka. Tunapoongelea ulinzi ni nini? Tunaongelea ulinzi nikimaanisha kwamba tunaongelea mtu anayelinda, watchman, security, askari. Na anapolinda analinda getini. Haleluya. Kwa hiyo yeye ndiye anaruhusu mtu anaingia getini au mtu aingie getini. Yaani kwa mfano, Pastor Frank, nionyeshe kitu. Pastor Frank na mtumishi wa Mungu Festo, njoo. Tusimame hapa, tusimame hapa. Haleluya. Frank njoo. Sasa Pastor Frank simama hapa na Festo simama hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa soge kidogo. Hapa huu ni ukuta, huu ni mlango, katikati hapa ni mlango, si ndio? Si ndio? Hapa ni mlango, si ndio? Haya. Frank njoo hapa. Haleluya. Ehe. Mpaka nitoe mfano mmoja mzuri hapa kwa neema ya Mungu. Ehe. Paulo njoo. Sasa Paulo huyu ni mfano tu, ni adui, si ndio eh? Si ndio eh? Aya, Frank wewe simama mlangoni hapa. Tunajifunza kuhusu ulinzi, si ndio eh? Kwa hiyo hapa ndio mlango wa kupita, si ndio? Paulo njoo upite kama utapita. Frank mzuie. Pita kama unataka kupita, pita. Si amemzuia, si ndio? Si ndio amemzuia? Huo ndio ulinzi, sawa? Aya. Pita tena, Frank mruhusu apite. Mruhusu apite. Ehe. Sasa ndio tunachojifunza. Unapokuwa ni mlinzi, simama tu. Unapokuwa ni mlinzi, wewe ndio unaruhusu mtu aingie au mtu asiingie. Kwa hiyo ni kazi yako wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kaamua kwamba huyu aingie, huyu asiingie. Kwa hiyo matatizo yote yanayotokea kwenye ulimwengu huu tunaouona ni sisi tumeruhusu yapite au yasipite. Kwa sababu wewe umesimama kama mlinzi ukilinda. Kwa hiyo imepita ni kwa sababu ya uzembe wako. Umeruhusu ipite. Mnanielewa eh? Lakini ukizuia getini pale, hakuna mlinzi, hakuna mwizi atakayepita. Lakini kuna ulinzi wa pili, mlinzi anapolinda getini, kuna ukuta. Na wenyewe lazima aulinde. Sasa kwenye ukuta tutajifunza ukuta ni nini na mlango ni nini. Haleluya. Nafikiri kuna kitu umeshaelewa. Sasa tunapoongelea mnaweza mkakaa. Sasa tunapoongelea ulinzi tunaongelea habari hiyo. Sasa hebu tufungue kitabu cha Ezekieli 3 mstari wa 17. Tutasoma
Ezekieli 3 mstari wa 17 unasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Haleluya.
Amen.
Umejua muda mwingine mkisikia mwanadamu, tunapokuja kwenye wokovu moja kwa moja sisi tumekuwa walinzi. Yaani unapokuwa umempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mlinzi kwenye engo yako. Wewe ni mlinzi kwenye familia. Wewe ni mlinzi kwenye ndoa. Wewe ni mlinzi kwenye kanisa. Wewe ni mlinzi kwenye nchi. Wewe ni mlinzi kwenye biashara. Haiwezekani kampuni unaolindia wewe, kampuni unayofanyia kazi wewe, inasemekana imefilisika. Wewe ndio mzembe, kwa sababu kampuni haitakiwi kufilisika kwa sababu uko pale. Wewe ni mlinzi. Haiwezekani ukatuambia kwamba mtoto wako anaumwa, amezidiwa hospitali, haujajua. Wewe sio mlinzi mzuri. Kuna shida mahali. Umeachilia mlango wazi. Kuna shida sehemu. Haiwezekani leo hii tunakuja kusikia kwamba nchi imeingia kwenye vita au kwenye matatizo, na sisi watumishi wa Mungu tupo. Tatizo sio viongozi wa serikali, tatizo ni viongozi wa kiroho ambao ni walinzi wa nchi, wameruhusu hilo lipite. Kwa hiyo inabidi wenyewe walizuie katika ulimwengu wa roho lisitokee. Kuna ulinzi huo. Haleluya. Yaani sehemu yoyote unapokuwa umeokoka unakuwa ni mlinzi wa sehemu husika. Yaani wewe uko kwenye familia, wewe ni dada mkubwa na umeokoka, au wewe ni mdogo umeokoka, au wewe ni kaka mkubwa. Alafu kwenye familia yako watu hawana hela, watu wanaumwa, watu hawasomi, matatizo ni mengi. Tatizo ni la kwako wewe, kwa sababu wewe umeokoka, una uwezo wa kulinda familia nzima. Kwa sababu wokovu sio kwa ajili yetu sisi, wokovu ni kwa ajili ya wale wanaotuzunguka vile vile. Ndio ule ulinzi unakuwa nao. Ndio maana anaambiwa mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi kwenye nyumba ya Israeli, nimekufanya kuwa mlinzi kwenye hengo uliokuwepo. Wewe ni mlinzi, unalinda. Tutaongelea, tutaenda zaidi mbele zaidi kujua tunalinda kwa njia ipi. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mlinzi wa familia yako, wewe ni mlinzi wa ndoa yako, wewe ni mlinzi wa biashara yako. Iwezekani unasema kwamba biashara yangu imefilisika. Imefilisika kwa sababu wewe sio mlinzi mzuri, umeruhusu. Hebu endelea.
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyu mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Unaona kitu, kwa sababu wewe ni mlinzi tayari. Kwa hiyo kuna jambo baya linapotokea kwenye familia au kwenye jambo linapokuzunguka au ofisini kwako, lakini wewe ukulichukulia hatua, ukalifanyia mambo ya kizembe, ile damu na lile tatizo litakuwa juu yako wewe. Yaani umetoka kwenye familia, unaona kabisa kwamba hii familia ni tatizo kubwa. Wewe inabidi ufanye sehemu yako ili damu usidaiwe. Hebu rudia.
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyu mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Lakini damu yake itaitaka kwenye nini? Kwenye nini?
Mkononi mwako.
Huyu ni Mungu anaongea. Kwamba wewe katika ulinzi wako umefanya uzembe, umefanya unavyotaka wewe, ukufanya sehemu yako, ukitakachofuata ni kitu kimoja tu, kwamba ile damu au ile tatizo lililotokea utadaiwa wewe. Wewe kwenye familia yako ulishawahi kuhubiria Injili? Ulishawahi kukesha kwa ajili yao? Ulishawahi kufunga kwa ajili ya dada yako au kaka yako? Ulishawahi kufunga kwa ajili ya nchi yako? Ulishawahi kufunga kwa ajili ya uchumi wako? Ulishawahi kufanya nini kwa ajili ya jamii yako? Utadaiwa. Utadaiwa. Na itakuwa sio sawa. Sasa tunafanya ulinzi sisi, tunafanya ulinzi kwa namna hipi? Fungua kitabu cha Luka 21 mstari wa 36.
Luka 21 mstari wa 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, Ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Nisikilize. Neno la Mungu linasema kwamba kesheni, muwe macho, mkiomba. Kukesha ni kuwa macho, si ndio eh? Sasa mtu mwingine anaweza kaniambia, pastor, nitakesha siku zote mimi nisisinzie. Nikwambie kitu kimoja, mtu yoyote wa maombi anapokuwa amelala, amepumzisha mwili, roho yake iko active. Yaani roho yake iko active. Kilichopumzika ni mwili tu. Kwa hata adui akija kwenye ulimwengu wa roho, anakutana na mtu yuko macho. Ndio maana mara nyingi naambia mimi silali, napumzisha mwili kwa sababu mimi siwezi kulala. Mimi ni spirit, mimi ni roho. Kwa hiyo huwezi kuwa mlinzi kama wewe sio roho. Lazima uwe roho ili uweze kulinda. Kesheni. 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 Kuwa macho ili mwizi atakapokuja asiweze kukugusa. Mnaweza kuniambia, pastor, tunakesha vipi? Na ni mbinu zipi za kukesha? Tufundishe leo. Nimekuja kwa ajili ya hilo. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikwambie milango ambayo shetani anaitumia kuingia kwenye ulinzi kukuibia. Haleluya. Tunapoongelea mlango ambao tuliuona hapa katikati, ni wewe mwenyewe kuruhusu tatizo litokee. Kwa mfano, wewe unajua kabisa kwamba uongo sio sahihi, unadanganya, umefungua mlango huu, adui anaingia, umefungua mwenyewe. Ni kitu ambacho huhitaji maombi, ni kitu ambacho unahitaji wewe kusimama kwamba hiki sifanye. Yaani unajua kabisa kwamba hiki ni kibaya, alafu wewe unakifanya, ni wewe umefungua mlango, hahitaji Mungu aingilie kati hapo, ni wewe mwenyewe, wala usimlaumu Mungu. Kwa hiyo ndio milango ambayo watu wanafungua. Unaijua kabisa kwamba hivi ni kumkosea Mungu, unaruhusu, umefungua mlango wewe. Sasa madhara yake akishatokea ndio unakuja kukimbia kwa Mungu kumlaumu Mungu afanye. Mungu hawezi kufanya. Ndio maana mara nyingi sana watu wanaumia kwa sababu milango wamefungua wenyewe, wameshindwa kukaa pale getini kuzuia tatizo. Yaani kwa mfano, wewe ni kijana au mtu yoyote, unakutana na binti au kaka, mnaanza mambo hey, si procedure hiyo? Haujui ndio kumkosea Mungu, si ndio eh? Unajua kabisa. Mnachati, mnachati, mnachati usiku kucha, mnachati, mwisho wa siku mnakutana, mnaongozana. Re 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 re, Ndovu guest house. Re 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 re. Mlango unauacha wazi, mara de de de, mmemaliza, mmerudi. Alafu hilo tatizo sasa ni tatizo la nini? Hilo la kumlilia Mungu? Eh? Ni wewe mwenyewe umefungua mlango wa tatizo. Kwa hiyo tatizo linapokuwa limeingia sasa, ndio unajikuta unaingia kwenye changamoto kwa sababu mlango umefungua wewe. Kwa hiyo lazima ujue ni muda gani, ni wakati gani mlango usiufungue ili uwe salama, ili ulinzi wako uwe salama. Haleluya. Naona basi kazi ya ulinzi unaona ni ngumu sana. Pastor, tuhubirie mahubiri yale ya upendo tuondoke, alafu tukiumwa utuombee. Hiyo biashara ni ngumu, tunaelekea sehemu nyingine ambacho kila mtu lazima asimame kwenye engo yake. Na kuhakikishia ukisimama kwenye engo yako hakuna atakaye kuonea. Ndio maana muda mwingine unajiuliza kwamba hivi wanaotakiwa kuwa na nguvu ya Mungu ni mapasta tu. No, na wewe pia. Ila mlango wako uko wazi, uko wazi. Hadi upepo unaufungua. Kwa hiyo huo ni mlango ambao unaweza ukauruhusu mwenyewe na ukaufungua. Lakini kuna mlango mwingine ambao ni nje, fence. Unalinda ndani lakini kuna fence. Yule mwizi anakuja anaruka ukuta alafu anaingia ndani. Wewe ukiwa umelala. Ndio maana tusilale. Kulala ni kutokuwa mtu wa rohoni, kwa sababu kuna muda mwili wako itabidi upumzike. Ukipumzika mambo yale yanaanzia rohoni, ndio kwenye ukuta sasa. Lakini mambo haya yanakuja usiku, mara nyingi ni usiku, yanakuja kwenye ndoto. Lakini kwa sababu wewe yani wewe ulinzi wako ni dhaifu, haukeshi kwa kuomba, pale pale tatizo linakuataka kwenye ndoto, unaamka nayo. Hapo ndio kwenye fence. Mlangoni umezuia. Akija uongo useme.
Ufanye. Ufanye. Lakini ikifika muda wa usiku, kwa sababu wewe ni dhaifu, adui anakuattack, anafanya chochote anachotaka. Sasa leo tutajifunza ni jinsi gani kudhibiti fence. Mlango tumedhibiti. Mlango ni akili yako kudhibiti mlangoni pale, kwa sababu uko macho. Lakini kwenye fence unashindwa kwa sababu wakati huo mwili wako uko kitandani. Unashangaa mtu anakuambia nimefukuzwa kazi. Utafukuzwaje kazi, mwana wa Mungu? Na kama ukifukuzwa kazi lazima ungejua kwamba mi kazi nitafukuzwa. Utaomba, ukiona imeshindikana unajua basi ni mapenzi ya Mungu, Mungu ameruhusu. Lakini haiwezi kutokea kama surprise tu, yeye huna kazi alafu unaanza kulia. No, haiwezekani, kwa sababu kuna sehemu tu mlango uliwacha wazi au uliwacha fence wazi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaanza nacho ni muda gani mzuri wa maombi kwa ajili ya ulinzi wa usiku. Muda mzuri. Na hii naomba muwe makini kweli kweli, kwa sababu hapa ndio watu wanafeli. Muda wa ulinzi mzuri ni saa 9 za usiku. Huu muda mara nyingi ni muda ambao adui anakuja kufanya fujo kwenye maisha ya watu. Saa 9 za usiku. Juzi mama ananieleza hapa, mke wangu ananieleza kwamba baba, nimeona maono. Nikamwambia umeonaje? Akaniambia nimeona paka yuko juu. Yule paka yuko juu anaangalia nyumba zote za mtaa hivi. Anaeleza mama. Nikamwambia kinachotokea ni kwamba huyo paka unayemuona ndiye ana control mtaa huu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha huyo paka kwamba kuna monitoring spirit, yeye ana control nani awe na hela mtaani, nani hana hela. Kwa hiyo yeye anachofanya ana attack. Na ukimuuliza mama, sijamuuliza kwamba hayo maono aliona saa ngapi, lazima aliona saa 9 za usiku. Sasa huyu ni wa mtaa unaoishi. Sawa? Bado wa wilaya, bado wa mkoa, bado bosi wao wa nchi, bado roho za familia, jumulisha na wachawi, jumulisha na ofisini kwako wale. Jumlisha na ofisini kwako, hawakosi ofisini. Yaani ukiona ofisini kwako watu wanakuchekea hivi wamekuweza. Yaani ukiona Michael umefika kazini, oh hongera Michael. Wow, kazi nzuri. Ukiona unaingia ofisini watu wamevimba, jua wewe ni mtu wa bato, jipige kifuani, kumbe mimi nawamudu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyo ni wa nini? Wa mkoa. Ukijumlisha huyo. Hebu ngoja nistopishie hapo kufundisha, niwaelekeze kitu. Umejua kwenye dunia hii kuna malango ya kuzimu, ambapo wewe kwenda kufanya hata biashara kufanikiwa inabidi uwe na nguvu za ziada. Ni malango kabisa. Hebu ngoja niwafundishe kwanza malango ambayo yanakusababisha muda mwingine, afu tutarudi kwenye somo huko. Sawa? Sawa. Kuna malango ambayo yanakusababisha usiendelee. Kwa mfano, siku yako ya kuzaliwa. Siku yako ya kuzaliwa ni mlango wako wa mafanikio na ni malango yako ya kufeli. Watu wengi wanaamini wanachokiona kwamba siku yake ya kuzaliwa kala keki, inawezekana amefanikiwa sana, lakini ni sehemu ya kukupeleka kwenye kufa au kukuchelewesha au kukuingiza kwenye tatizo, kwa sababu ni kipindi ambacho shetani anaangalia ratiba yake kuhusu wewe. Ndio maana mimi siku yangu ya kuzaliwa, muulize mke wangu, nina fast. Usifanye kama mimi, lakini unaweza ukafanya chochote kile ambacho kitamsababisha shetani kwenye siku yako ya kuzaliwa, kwa sababu ni mwanzo wako, asiingilie mwanzo wako. Inawezekana ukala, lakini tumia mambo mengine ya kiroho kwa ajili ya siku hiyo, ili isiwe siku ambayo shetani anapata nafasi kuattack kesho yako. Huo ni mlango. Mlango mwingine ni mwisho wa mwezi. Mwisho wa nini? Ndio maana hebu fungua kitabu cha Hesabu 38 mstari wa 11. Uone Mungu alivyoelekeza wana wa Israeli kuhusu mwezi. Kwa sababu mwezi ndio kipindi matatizo yote yamekusanywa. Wewe mwenyewe unayakusanya. Mjomba anaomba hela mwisho wa mwezi. Matatizo yanajikusanya mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ni mlango wa kupoteza au kupokea. Ndio maana mtu anapewa milioni 5, siku ya 4, siku ya 5 imekwisha, kwa sababu ni lango la kupoteza. Sasa kuna jinsi ambavyo Mungu aliwaeleza wana wa Israeli ili siku ya mwisho wa mwezi wasipoteze chochote. Fungua, soma Hesabu. Hebu angalia 28 inasemaje?
Hesabu 28 mstari wa 11. Tena katika mianzo ya miezi yenu mtamsogezea Bwana sadaka ya kuteketezwa, nayo ni ng'ombe waume wadogo wawili na kondoo mume mmoja na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7.
Hebu rudia.
Tena katika mianzo ya miezi yenu.
Tena katika mianzo, sio mwezi mmoja, kila mwezi, mwanzo wa mwezi mtafanya kitu cha kiroho ili kuzuia msiingie kwenye tatizo. Kwa sababu mwanzo wa mwezi ni mwanzo wa tatizo na ni mwanzo wa mafanikio ukitumia vizuri. Ndio maana fedha unaipata mwisho wa mwezi, unaweza ukajengea, unaweza kufanyia kitu chochote, lakini mwisho wa mwezi huo huo unaweza kupata hela ikaishia sehemu yoyote. Kwa sababu ni lango la uharibifu. Ni lango, sio lango, ni lango. Kuna mtu ashaniambia, pastor, mwisho wa mwezi tu watoto wote wanaumwa. Lango hilo tayari, kwa sababu anajua kuna fedha inakuja. Hii fedha ikikaa itafanya jambo. Lakini Mungu akawaelekeza wana wa Israeli, kila mwanzo wa mwezi do something kwa ajili ya kulinda mlango. Haleluya. Kwa hiyo huo ni mlango. Mlango mwingine ni mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Mwisho wa mwaka inaweza kuwa ni sehemu ya baraka yako au ni sehemu ya wewe kupotea, kwa sababu ni kipindi ambacho shetani anafungulia vitu vingi, matatizo mengi. Mtu anaamua tu kupanga safari, hata hana tayari sehemu ya kwenda. Nenda Zanzibar kukaa siku 7. Unaenda kufanya nini? Kupunga upepo. Hai. Sawa, upepo. Hey. Imradi tu ile hela iondoke, yani sawa. Lakini kipindi ambacho ajali ni nyingi sana, kwa sababu ni lango tayari. Ndio maana mwezi wa kwanza watu wanaanza mwezi wa kwanza wako hoi, hawana fedha, kwa sababu mwanzo wa mwaka ulikuwa ni mlango wa kupoteza. Kwa hiyo hii hapa lazima uizuie kwamba mwezi wa 12 najua mimi hili ni lango, lazima nilidhibiti kiroho na kimwili, kwa akili. Mpaka mwisho wa mwaka una fedha yako, wewe ni mzima. Ajali mwezi wa 12, nyinyi mwenyewe wote mnajua watu wanakufa sana hospitalini, watu wanakufa sana. Huo ni mlango. Kwa lazima uwe na tahadhari kipindi hicho. Kipindi kingine ni kipindi cha uchaguzi kwenye masuala ya kisiasa. Nawaambia tu, ni kipindi ambacho kuwa makini sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ni mlango. Unaweza ukapoteza vingi sana kwenye maisha yako. Unaweza ukapoteza maisha yako. Unaweza ukapoteza chochote. Ni kipindi ambacho wana wa Mungu wanakaa kwenye position yao ya mbinguni. Wanawaachia watu wa huku waendelee na mambo yao, na wewe unasimama kwenye nafasi yako. Ni lango. Ni lango. Na niwaeleze kitu chochote, kitu kimoja. Unapoona mtu yoyote kakaa kwenye nafasi ya uongozi, jua yuko vizuri katika ulimwengu wa roho. Yaani huwezi kukalia kiti hivi adui akakuacha, kwa sababu adui anataka kutumia wewe kwa ajili ya shughuli zake, au Mungu anataka kutumia kwa ajili ya shughuli zake. Kwa hiyo Mungu anaruhusu mtu yoyote mwenye nguvu akae pale, kwa sababu bila nguvu huwezi kukaa. Unaweza kuniambia mbona sije kuona pastor nani mkuu wa nchi aliokoka? Waliokoka hawajataka, na waliokoka wengi hawana nguvu hiyo. Kwa hiyo waliokuwa na nguvu hiyo Mungu anawapa, kwa sababu wewe bila hivi wewe unavyoona nguvu zako unaweza kuwa hata diwani. Yaani unakuwa diwani, kwa mfano diwani wa Kipawa ambao una mitaa 6. Kwa hiyo kuna wachawi kwenye mitaa yote.
Ambao wakutaki, walikuwa wakutaki wakakuroga, kwa hiyo wanacheza na wewe. Turudi kwenye somo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya milango siku za wanasiasa, waachie siku zao. Wewe kaa rohoni. Usiropoke ropoke, usiongee vitu ambavyo hujui. Usiongee. Haujui chochote, nyamaza. Wasikilize wanaoongea. Chuja, weka huku, weka huku, ondoka zako. Mimi nakushauri, nimekuwa huko najua. Achana mambo mengi. Unamtaka wa kwako, wewe nyamaza naye kwenye mfuko. Siku unaenda unapiga tapu unaondoka zako. Sawa eh? Mambo mengine atakusumbua kichwa. Ukitaka kufanya mambo ingia kwao kule. Wakuroge mpaka ukomae. Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo. Haleluya. Yesu anawapenda. Haleluya. Kwa hiyo huo ni mlango. Sasa mlango mwingine ni mlango upi ambao inabidi uwe nao makini? Tumeangalia mwezi, tumeangalia mwaka na majiji tunaoishi, na yenyewe ni malango ambayo yanaweza kuwa ya kuzimu. Sasa unawezaje kudhibiti haya malango? Ndio tunarudi kule tulikotoka mara ya kwanza, kwamba kuna maombi ya usiku saa 9. Wakati wa saa 9 ni mlango ambao shetani anautumia kwa ajili ya kuwataka watu. Na hata ndoto ambazo watu wanaziota saa 9 za usiku mara nyingi ni za taarifa. Za taarifa vipi? Unaweza ukaota ndoto usiku saa 9, unaota unaelekezwa jambo na mtumishi wa Mungu. Unaota unaombewa, unaota unanigwa, unaota unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na fisi, unakimbizwa na wadudu. Mara nyingi ni saa 9, kwa sababu ni muda wa taarifa, ni muda wa bato. Ndio maana kuwakuta magret watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, ni muda huu sio muda wao wa kulala, ni muda wa kuwa macho. Ndio maana kuna siku nilimsikia Apostle Mwingira anasema kwamba yeye muda mwingine ikifika saa 9 amechoka kuomba, anakaa tu mpaka saa 9 ipite. Anakaa kwenye kiti saa 9 fanyeje? Ipite, kwa sababu ni muda wa bato. Fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi 119 mstari wa 62.
Zaburi 119 mstari wa 62. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, kwa sababu hukumu zako za haki.
Unapoongelea katikati ya usiku uiongelei saa 6, unaongelea saa 9. Hapa mtumishi wa Mungu anakuambia katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, kwa sababu anajua katikati ya usiku kuna bato. Ni muda ambao inabidi udhibiti usiku. Angalieni watu mara nyingi wanakufa usiku. Ikifika muda wa usiku ndio unasikia marehemu kakata kamba, kafa. Kwa sababu ni muda ambao kuna mazingira machafu ya adui kuwataka watu. Angalia hata muda wa kuibiwa simu kwenye nyavu zenu huko Swahilini. Ni saa mida hiyo hiyo ndio unakuta ai, simu yangu ulichati mpaka saa 6 za usiku, kaiweka vizuri. Saa 9 hiyo simu ishaenda. Wakati wa kulishwa maparachichi mabovu, nyama mbovu ni saa 9 za usiku. Wakati wa kuota ndoto chafu, wewe angalia ni saa 9. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha saa 9 za usiku unaamka, na ni muda mgumu sana watu kuamka. Na wengine wanaamka kama mlenda. Yesu, unaniona? Yesu anakuona, ndiyo, nyanyuka. Au mwingine anaomba kitandani huko amepumzisha mwili. Yesu hapa hapa. Acha utani. Haleluya. Ndio maana unaomba dakika 5 tu usingizi umekupitia. Alafu unasema saa 9 niliamka kuomba. Uliomba dakika ngapi? Yaani ulipowaza tu naomba na usingizi kupitia pale pale. Kwa hiyo hujaomba, ulitoa taarifa naomba. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo at least jitahidi. Mimi mara nyingi nikichoka sana, ninachokifanya napitiliza mpaka saa 9. Nikimaliza kula nakaa sebleni saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 10, yani mpaka namaliza. Shetani. Biashara tumemaliza, nataka kupumzisha mwili. Sasa unaweza kusema pastor, sasa hiyo style yako ni ngumu kwa sababu kuna uchovu wa mwili. Sasa yani nianze saa 1 baada ya taarifa habari nimekula, afu nikae tena hivyo macho macho saa 7, saa 8, saa 9.
Kinachosababisha tuweze, ndugu yangu, ni bato. Kwa sababu najua nikipoteza mchezo mmoja tu na shetani atanipotezea muda. Kwa hiyo inabidi nimuwini kila wakati. Jamani, sinafundisha kuhusu malango na kufundisha jinsi ya kulinda. Weka alarm. Ukiamka, mbona kipindi unasoma shule ulikuwa unaweza kuamka usiku ukasoma? Na ukasoma vizuri tu. Lakini kwa nini saa 9 kushinde? Nisikilize mwana wa Mungu. Walokole wengi ni maskini kwa sababu hawataki kujifunza mbinu za kudhibiti waondoke na umaskini. Na mbinu hizi mojawapo ni hizi ambazo nazitoa leo. Anataka tu akiamka tu saa 1 za asubuhi, rakashanda rabosekete riko, jirani wote washaamka na wapigia kelele. Amka saa 9. Pray. Utazoea tu, itakushinda mara ya kwanza, itakushinda mara ya tatu. Na njia nyingine rahisi ni kwamba anza kupumzika mapema. Haleluya. Anza kufanyaje? Kupumzika mapema. Pumzika mapema. Hauwezi saa 3, nenda kitandani. Itakuwa saa 3, saa 4, saa ngapi? Masaa mengi. We masaa unalala masaa 6 yote una raha gani? Mimi nashangaa watu wengine. Wengine hadi masaa 8 kasinzia. Una raha gani? Duniani hapa tuna muda mfupi sana wa kuishi. Miaka 120 sio nyingi. Hebu chukua miaka uliyokuwa nayo muongeza miaka 120, alafu utaondoka. Umeondoka, umeacha nini? Umeacha migogoro. Maandalizi ya kuacha mambo mazuri ni wewe kipindi ambacho uko hai kuchukua hatua ngumu ili ufanikiwe. Umejua muda mwingine mtu anaweza kaona jinsi ambavyo muda mwingine naombea wagonjwa na amwekea tu mkono anadondoka chini amepona, huyu amefanyeje, na amwambia habari zake hivyo, mgonjwa akanyanyuka, nguvu ya Mungu inatembea. Wanafikiri labda ni rahisi. Kuna kijana mmoja ashaniambia, nataka niwe mtumishi wa Mungu mkubwa, nikifanya mkono hivi wanadondoka wote wanapona. Nikamwambia ushamaliza tayari, ushakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa na biashara ishaishia hapo. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi. Sio rahisi. Turudi kwenye somo. Lakini hata hilo nalo ni somo. Haleluya. Ninakuhakikishia mwana wa Mungu, ukiokoka hauna hela, kuna tatizo ndani yako. Kuna tatizo. Ukiokoka hauna furaha, kuna tatizo. Ukiokoka familia haiendi sawa. Yaani unakuta familia yako kila siku, yani mwezi huu msiba, kesho msiba, kesho unasafiri Moshi, kesho Lindi. Kuna shida, hujasimama kwenye nafasi yako. Watoto hospitali kila siku. Kuna shida. Simama kwenye wokovu, acha ulokole. Umejua watu wengi walikaa kwenye ulokole wakafundishwa kuomba. Reke shekete, rane, rane, hey, moto, moto, lakini hawakupewa mbinu za kuomba. Leo hii mimi nakupa mbinu za kuomba ili uwe mshindi. Ukimuuliza jirani yangu siku gani alishasikia naomba kwa sauti nikamkwaza, hakuna. Hata siku moja. Ni formula tu. Kwa hiyo ni usiku wa manane. Kwa hiyo usiku wa manane ni wakati ambao wewe lazima uwe katika ulimwengu wa roho. Amka. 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 Mwana wa Mungu, utaishika hela, utaiona hela. Anayekuzuia hela anakuja saa 8 za usiku, saa 9, anajua umechoka. Anakuja kufanyia vituko vyote anavyotaka yeye. Vyote. Vyote. Anakukimbiza, anafanya chochote. Kwa hiyo usiku wa manane ni muda wa prayer. Ni muda wa ulinzi. Haleluya. Kuna jambo lako, amka muda huo. Na muda huo ukipumzisha mwili, taarifa nyingi zinapatikana. Saa 10, saa 10. Lakini kuna jambo la pili. Kuna saa ambayo ni ya maagano na Mungu. Yaani muda huo ukifanya maombi mara nyingi ni maagano na Mungu tu. Ni muda wa maagano na Mungu. Fungua kitabu cha Marko 1:35.
Hichi kitabu ni muda ambao ukitaka kufanya maagano na Mungu, amka muda huu saa 12, weka maagano na Mungu. Ninawapa mbinu, utanipa jibu, fanya hivi, afu simamia agano lako saa 12 asubuhi. Tumia muda wako kwa ajili ya kuweka maagano na Mungu. Huu sio muda wa vita, ni muda wa kuongea na Mungu. Ni muda wa kumwambia Mungu mapenzi yako yatimilike. Ni muda wa kumwambia Mungu ukinipa hiki nitafanya hiki. Ni muda wa kumwambia Mungu, Mungu nakupenda. Ni muda wa kumwambia Mungu kwamba bila wewe mimi siwezi. Ni muda wa kumwambia Mungu sikuja duniani kuzurura, nimekuja kuacha legacy. Ni muda wa kumwambia Mungu siwezi kuishi kwenye familia kama hii ambao tajiri wa familia na bodaboda, siwezi kwa. Ni muda wa kumwambia Bwana, leta umoja kwenye familia yangu, sitaki tukikutana tunatukanana. Ni muda wa kumwambia Mungu fanya kwa ajili ya maisha yangu. Saa 12 asubuhi. Ni muda wa kuzungumza na Mungu. Unaweza ukaniambia pastor, sasa mimi muda wa saa 12 asubuhi ndio muda ambao naelekea kazini. Ni sahihi, nishawafundisha jinsi ya kuomba kunatembea, sio muda wa kuongea. Saa 12. Kama uko kwenye daladala nyamaza kimya. Ongea na Mungu katika roho. Mwambie muda huu nafanya agano na wewe Bwana. Hii kazi ninayoifanya sio ya kwangu, ni ya kwako. Nipe kazi nyingine nzuri zaidi nikufurahishe Bwana. Nitakutumikia. Familia yangu ipate kicheko. Mimi ni mtumishi wako, niishi kwenye nyumba nzuri. Mimi ni mtumishi wako, nimechoka kukanyagwa na huyu konda wa daladala, unamwangalia huko unaongea naye katika roho. Ananikanyaga ananifokea. Kwani mimi nani? Sitaki ujinga kama huu. Hivyo. Haleluya. Mtu anasema pastor unaongea nini? Dada, mbona kawaida? Wewe unafurahia, rudini nyuma, rudini nyuma, unakanyagwa kwenye mguu na kiatu chako cheupe. Hauna hasira hata kidogo. Muda mwingine unaweza kuona kwamba mimi Mungu hakunipangia kununua gari. Sikiliza. Umeamua wewe. Umeamua? Umeamua wewe kwamba mimi chombo cha miguu yangu nimefanya kuwa chombo cha usafiri. Kwa hiyo mimi ninawakasirisha mpate hasira, mkanunue gari. Watu wanajiuliza, pastor, ipo siku nitakukuta kwenye daladala, tena nitakulipia nauli. Labda ukutana mimi natembea kwa miguu. Nikosa nauli nitatoka Mwenge kwa mguu mpaka hapa. Mimi sipandi daladala. Kwa hiyo wewe ukiweka maagano na Mungu, Mungu atatekeleza agano lako. Haleluya. Usiogope. Soma kichwa kitabu. Soma kwa sauti.
Marko 1:35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Haleluya. Huyu ni Yesu. Alikuwa na desturi ya asubuhi. Unapoongelea asubuhi na mapema, unaongelea saa 12. Asubuhi na mapema alikuwa anawaelekeza kwamba kuna jambo zuri la kufanya. Ndio maana Yesu mara nyingi maombi yake alikuwa anatufundisha, anasema mapenzi yako yatimilike, sio mapenzi yangu mimi, kwa sababu alikuwa ni yeye ni kutufundisha sisi kufanya maagano na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo muda wa saa 12 sio muda wa kawaida, ni muda wa prayer. Ni muda wa prayer ya maagano na Mungu. Ni muda wa prayer wa kujua mapenzi ya Mungu. Niwashangaze kitu kimoja. Mnakumbuka, tunarudi kwenye somo, weka alama hapo. Mnakumbuka Yesu alipokuwa ameenda kula dina, ilikuwa si dina, si ni lunch, amealikwa sehemu. Akaja yule dada kahaba, si ndio eh? Akamumwagia mafuta. Wale watu wakamzuia yule dada, wakasema, unafanya nini? Yeye akamwambia, huyu ananiandaa kwa ajili ya maziko yangu. Kwa sababu alijua kwamba hatapakwa mafuta siku atazikwa, kwa sababu hatapata hiyo nafasi. Ni kwa sababu ile alitengeneza kwamba ukitaka kujua mapenzi ya Mungu lazima. Ndio maana baada ya kufariki kwake, hebu fungua kitabu cha Marko. Hapo hapo. Nenda kwenye Marko kitabu, no, Luka 24:1. Tumefika Luka.
Luka 24 mstari wa kwanza unasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Soma. Unaona hapa? Hawa ni wakina mama kwa sababu walikuwa hawajui majira. Hawajui nyakati za Yesu. Yesu alifanya vitu vyote akijua kesho kutatokea nini. Wenyewe waende na manukato yao wanakuta kafufuka. Lakini kazi ya kupakwa mafuta alipakwa kabla. Kwa hiyo unapofanya mapenzi haya, unapoomba asubuhi ni kipindi ambacho unaweka ili umsikilize Mungu anasema nini kuhusu maisha yako.
Ili umsikie Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Mungu ana mpango gani kuhusu wewe? Mungu anasemaje kuhusu wewe? Ni kipindi hicho asubuhi. Umejua Mungu anaongea na sisi sana kwenye ndoto. Sasa kuna mawili. Kuna mtu anasema sioti ndoto kabisa. Hakuna mtu asiota ndoto kabisa. Zimeatakiwa. Zimeatakiwa, zimefanywaje? Zimevamiwa, si ndio? Kwa ndoto zako zimevamiwa kwa sababu ni mawasiliano yako na Mungu. Kwa hiyo yamezuiliwa ili usipate taarifa kitakachoendelea kwa kesho. Au ukiamka asubuhi unasahau ndoto zote. Ndoto zimeatakiwa. Lakini hakuna mtu utakayekutana naye anaumwa. Wewe muulize tu, wala usiwe na wale muulize. Kabla ya kuumwa uliota ndoto gani? Atakwambia niliota ndoto ninang'atwa na nyoka. Niliota ndoto nakimbizwa na nyoka. Niliota ndoto fisi wananikimbiza. Niliota ndoto ninakula nyama. Niliota ndoto ninaitwa na marehemu bibi, njoo njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Niliota ndoto tuko kwenye kikao cha familia, lakini kwenye kile kikao na marehemu wapo. Niliota ndoto nimerudi kijijini kwetu, alafu kwenye hicho kijiji ile nyumba yetu ya zamani ile ya kwanza, unakumbuka nyumba ya bibi yako ya kwanza, tumekaa mle tunakula nyama. Hayo hizo zote ni taarifa kwamba kuna kitu hakiko sawa kwako. Ukimuuliza kwamba hivi wewe mpaka leo una cheti cha chuo kikuu hauna kazi kwani unatagaje? Ninaota niko darasa la kwanza, la pili, niko darasa la sita. Na mwalimu na wanafunzi wenzangu wa darasa la 8, si darasa la ngapi, la pili. Kwa hiyo wewe ile ni roho ya kurudi nyuma. Tayari Mungu anakuambia kabisa kwamba wewe una roho ya kurudi nyuma. Lakini kwa sababu hujui utafanyaje maamuzi, utafanyaje, hujui cha kufanya. Leo utajua cha kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Labda wewe mwenyewe usifanye, kwa sababu watu waliookoka zamani yani ukikutana na mtu ambaye ameokoka muda mrefu alafu kaja kwenye kanisa kama hili, unamfundisha mbinu zingine mpya, anaona kabisa kwamba yani wewe haujui. Hebu utumie hizi mbinu zangu, alafu ndani ya miezi mitatu uniambie. Kwa sababu mimi sijafundishwa na mtu yoyote, nimefundishwa na Roho Mtakatifu kufundisha. Nisikilize. Nisikilize tu, alafu kafanyie kazi, utaona kinachotokea. Na mimi haya yote ninayowafundisha nimeyafanyia kazi. Ndio maana muda mwingine mtu anaweza kusema, Pastor, unajua unaongea tu kwenye wokovu. Mimi nimefanya vyote. Mungu amenibariki kwenye wokovu. Nikikwambia mimi ni nakuombea uwe mzima, mimi ni mzima. Sijaenda hospitali miaka 10 na sijachomwa sindano, sijameza vidonge. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza, badilisha mbinu. Unapopata taarifa, kwa mfano, nilikuwa sitaki kuongelea mambo ya ndoto, lakini ngoja nigusie kwa sababu ni njia rahisi ambayo Mungu anaongea na sisi. Wewe unaota ndoto chumbani kwako, mtu anakuchungulia hivi, hata umjui, halafu unaamka unafurahi tu, yaani bana, nimeota ndoto mnachungulia, atakuwa ni mchawi. Toka kwa jina la Yesu Kristo, amniwezi, moto moto. Ndugu yangu, huyo sio mchawi. Mungu anakutaarifu kuna watu wanafuatilia mambo ya nyumba hii, mambo ya familia hii. Sasa hapo ni kwenda dipu kwamba wanaifuatilia kwa yapi? Watu uwe tukose hela au tufanyeje ili uzibe? Si watu kukuroga. Kwa hiyo ni vizuri wewe sasa, wewe hapo kuwa na maombi ya saa 12, kwa sababu ni maombi yanayokufanya kuwa active. Ni maombi yatakayokusaidia kufanya maagano na Mungu, kuongea na Mungu, kujua lugha ya Mungu. Ndio maana muda mwingine unaweza kuamka usiku, umeota ndoto, unaweweseka mpaka unasema asante kwa asante, kumbe ni ndoto. Ingekuwa kweli ingekuwaje? Au amje kuota ndoto kama hizo? Mimi mwenyewe nishaziota. Unatoka kwenye ndoto sema ni taarifa.
Kwamba kuna kitu kinakuja ambacho kitakuwa sio kizuri kwako, chukua hatua. Chukua hatua vipi? Kataa hilo jambo. Sio kukataa kama nyinyi mnavyokataa. Nakataa, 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 nakataa. Kukataa hivyo sawa, lakini kuna namna ambavyo unaandaa moyo wako kwa ajili ya kukataa. Natoa mfano. Kwa mfano, nimeona kwenye ndoto au kwenye maono jambo ambalo sio sahihi. Labda nitoe mfano. Yaani nimeona kwenye maono. Tole mfano jambo gani? Mungu ameniambia kwamba mwanao fulani atakufa kwa ajali au atakufa kifo fulani. Kwa hiyo mimi nachukua hatua. Nachukuaje hatua? Ninaanza prayer. Kwa hiyo ninahakikisha, sasa hii ni ngumu, si mtaweza, lakini naamini mnaweza kwa sababu sio kwamba lazima uwe mchungaji. Ninairudisha ile picha ya kwenye ndoto, ninaitoa kwenye mazingira ya mauti mpaka naona uzima akiwa anacheka. Siwezi kuacha kuomba kama yeye bado namuona yuko chini, kwa sababu kama nilimuona yuko chini, inabidi nimuone amenyanyuka akiwa mzima, akiwa anarukaruka, ndio nasema amen. Ndio maombi yao ya ushindi. Sasa wewe umeota, ni mtu kama anaota ndoto, wako watatu. Yaani wewe mko watatu, mmoja kafa, mmoja mzima, mmoja anawashangaa. Au mjaotaka ndoto kama hizo? Can I prophesy? Ni waumbua walioota hizo ndoto. Utaona bana pastor unatuingilia kwenye faragha zetu. Kosi waingilii. Haleluya. Sasa unapoona kwamba huyu mwingine kafa, huyu mzima, huyu mwingine anawashangaa, hii ni shida. Alafu huyu alikuwa kwenye jeneza, kwenye sehemu yote anaenda kufa. Anatamani kitu kiingie, yani anatamani anyanyuke, anatamani anyanyuke lakini hawezi kunyanyuka. Anatamani kunyanyuka, hawezi kunyanyuka. My dear, usipokuwa makini unaweza kuwa pepo muda si mrefu. Kwa sababu wajinga watachukua roho yako watapeleka kuzimu, mwili wako utakufa, hauna mwili, unakuwa kuzimu. Na sisi ukija kanisani tunakukasti. Come out! Come out! Tunakuchoma na moto. Simshasikia kwamba kuna watu wanaishi kuzimu? Sasa wale wanaoishi kuzimu, mwili ukifa, hana sehemu ya kurudia. Kwa sababu wanachokichukua, wanachukua spirit, wanachukua roho, ndio inaenda. Mwili unabaki duniani. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkawa mnaishi na dada yenu, kumbe sio dada yenu, au kaka yenu sio kaka yenu. Mnaishi na jini makata, ndio linaishi mle ndani. Linavunja vyombo, linawasumbua, linawakwaza, linawachafua roho. Sasa siku akikutana na great man of God, anaicast hii demons inaondoka, yule anarudi kwenye mwili wake anaishi. Sasa kama mwili huu utakuwa umekufa, atakaporudi atakosa mwili wa kuishi. Naona huku naenda mbali sana, nirudi kwenye masomo ya kila siku tuliyoyazoea. Ila naamini nyinyi mmekuwa. Na itakuwa mjue mambo mengi kuhusu dunia hii. Ndio maana muda mwingine nikimkuta mtu anatembea kwa anaringa, namuuliza huyu jamaa anajua tunakoenda kweli, safari yenyewe ilivyokuwa ngumu. Hey, safari hii ni ngumu kweli. Hapo mimi au sisi watu wa rohoni ndio tunaona hivyo. Anatukana mtu wewe fara nini? Yaani anaongea ongea, unasema huyu anajua safari kweli ilivyokuwa ngumu. Na anajua mwisho wake. Mungu awafungue macho yenu mjue mnavyoishi. Mtaifurahia kesho yenu. Usipojua unavyoishi utaona furaha tu. Utajikuta unajichosha kwenye mambo ambayo ni ya msingi. Hebu jiulize, umejichosha we, alafu umekufa. Haupo. Alafu sasa kufa kwenyewe sio umeenda kwa Yesu, umeenda kuzimu. Umeenda kuzimu, unapewa kazi. Kamroge Pastor Kenny. Hebu jiulize hiyo shughuli hivyo kuwepo saa 9 niko macho. Na kutusua. Wote wenye utajiri wa dunia hii unaowaona wana huzuni ndani yao.
Ndio maana watu wengi ambao wana utajiri wa dunia hii, nisikilize, vifo vyao ni vya ghafla na ni vya aibu, kwa sababu kama jinsi ambavyo zile roho zilimtumikia, zile roho za kuzimu, naye anaenda kutumika hivyo hivyo kuwatumikia wengine. Kwa hiyo muda mwingine una cast out demons, kumbe unamcast mtu kwa unamuita mheshimiwa. Hawakuachi, lazima na wewe ukatumike, watumikie watu. Hauwezi kuacha ukao. Unajua kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo ambacho hata ukiwa kuzimu kule utakufa, utaondoka, kwa sababu mwenye roho yake anaitaka ili aipeleke sehemu. Ndio maana kuna kuzimu, kuna Jehanamu, kuna Ibrahim side. Ndio maana unamuona Lazaro na Ibrahimu. Yule tajiri anamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro aniletee hata ncha ya maji, ninaungua mwili wangu. Ibrahimu anamwambia hapana, huku sisi tuna mpaka, sisi tuko huku tunakula raha, wewe endelea. Basi mtume mtu aende huko duniani akawambele ndugu zangu, akawaambia kule kuna kina Pastor Frenki, kuna Pastor Kenny na kuna watumishi wengine wa Mungu watakuhubiria injili huko huko, kama wataki hata mtu atoke huko hata muelewa. Hey, shabrahande the sopradia hadaya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unapokuwa kwenye presence ya Mungu unapata kujua ukweli wa Mungu. Kaa kwenye presence ya Mungu. Umejua kuna dini eh? Hata mimi na dini yangu, mimi ni Mdiventista Msabato. Yaani ukija kwenye dini mimi ni Mdiventista. Lakini swala la wokovu linapokuja, linakuja kwa sababu wokovu sio dini. Wokovu ni kuishi maisha ya Kristo ili atakaporudi tu. Wokovu sio dini, wokovu ni kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kupata sehemu sahihi ya kulishwa neno la Mungu lenye usahihi, ili Yesu atakapokuja uwe mojawapo wa kumuona Kristo anarudi. Haleluya. Nafikiri tuishie hapo, tuendelee na somo kwa sababu haya mambo mengine mtaona pastor nikienda deep sana mtaona pastor anawatisha. Ila unapoota ndoto ukaamka asubuhi ukaingia off, ukaingia mashaka, ishughulikie. Unapoota ndoto ukaamka una kicheko, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Umeota ndoto, chochote ambacho kinaharibika, kinataka kuharibika, watoto wako, ndoa yako. Kwa mfano, unaota ndoto, unafika nyumbani kwako kwenye ndoto unakuta kitanda chako kimevunjika. Hiyo ndoa muda si mrefu itavunjika na mtashindwa jinsi ya kuikusanya. Kwa hiyo wewe lazima uombe kwa kuangalia kile kitanda mpaka ukione kimekaa vizuri, ndio unasema haleluya, haleluya. Unaota ndoto, unamuona mpenzi wako wameshikana mkono na mwanaume mwingine, mwanamke mwingine, kuna kitu hakiko sawa. Unamuona mume wako anapikiwa na mwanamke mwingine, kuna kitu hakiko sawa. Unaota ndoto umeshika ua alafu limenyauka, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Unaota ndoto unaona unatembea na kiatu pea moja, yaani kiatu pea moja, kiatu kimoja kimeshaondoka. Jua kuna mmoja anaweza kukuacha muda si mrefu. Rudi kwenye bato, mrudishe. Unaota ndoto unatembea kwenye matope, kuna sehemu unatembea kwenye uovu. Acha uovu, rudi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Huo uovu utakumaliza. Unaota ndoto unapanda mlima, unatereza chui, unaanza moja chui, mpaka unastuka usingizini, hujafika juu. Safari unaoenda hautafika. Omba Mungu akufikishe kule. Lakini unaota ndoto unapanda mpaka juu, hata umechoka, unafika unamshukuru Mungu kwamba Mungu amekutaarifu pamoja na uchovu na kila kitu, utafika unakotaka. Unaota ndoto uko kwenye nyumba ambayo imejengwa mpaka kwenye foundation, yani imejengwa kwenye msingi. Haleluya.
Hilo jambo leo lianza kulifanya, lifanye msingi wake mzuri. Kwa sababu wakati huu kuna kitu unaanza kukifanya, unamsihi Mungu, Mungu itakuwaje? Labda ni biashara ndogo na machungwa hata sita tu, lakini ule msingi Mungu anakuambia hicho ulicho start, ulichoanza kitafika mbali. Usikiache. Hata kama kina changamoto wewe komaa tu. Haleluya. Lakini vile vile unaota ndoto kuna mgeni kaja nyumbani kwako, alafu anafagia kiwanja, alafu kavaa nguo nyeusi. Yaani baada ya hiyo ndoto miezi miwili mitatu kuna migogoro itatokea kwenye hiyo familia, mtashangaa mtoto anamtukana baba kwa sababu tayari pameshanajisiwa. Lakini ukiona mtu anafagia alafu amevaa nguo nyeupe, alafu vile vile iko hivi, lakini ukiamka usingizini unasikia amani. Kama kwa kuna migogoro, lazima mazingira yako kwa kuna migogoro. Utaona pale migogoro inaisha. Unaota watoto wa kike mnacheza rede, wengi mnacheza rede, mnacheza rede, mnaruka, mnaruka, au watoto wa kiume mnacheza mpira. Jua Mungu anataka kuleta umoja kwenye familia yenu, muwe wamoja. Kwa sababu kuna familia zingine migogoro, huyu amsalimii huyu, huyu kamnunia huyu, huyu amevimba, huyu ana hasira, huyu anajiona bosi, huyu hivyo. Kwa hiyo Mungu anataka waunganishe muwe kitu kimoja. Kwa hiyo ukiamka unamshukuru Mungu kwa sababu mtakuwa kama timu. Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo najaribu kukueleza kwa sababu tumejifunza jinsi ambavyo tunadhibiti vitu katika ulimwengu, tunafunga mlango, si ndio? Kwa katika kufunga mlango kuna taarifa ambazo zinakuja, si ndio? Unaota ndoto unafanya mtihani. Alafu kabla ya mtihani umechelewa kuingia kwenye mtihani. Unapishana na watu wanamaliza. Yaani mtihani umeisha. Jamani, kwenye ndoto unastuka usingizini. Ndugu yangu, kazi unayo. Kuna jambo litatokea au halitatokea ambalo ni zuri lakini halitakuwa la kwako. Unaota unaenda kufanya mitihani alafu vyote haujui. Kila unamwangalizia kaficha. Kuna shida safari yako. Lakini ukifanya mtihani kila kitu hujui, lakini mtu akwambia andika, andika, andika. Mungu anasema hata kama hujui nitakufundisha mimi mwenyewe. Umeota ndoto umenyolewa hizo nywele, utukufu wako umeondoka. Rudisha utukufu wako, heshima yako. Utashangaa wale ambao walikuwa wanakuheshimu wengi wanaanza kudharau tena. Umeota ndoto na nywele nyingi, utukufu upo. Umeota ndoto, labda niongelee tatu ambazo ni mbaya ukiota, alafu nimalizie hapo, ambazo ukishughulika nazo. Ukiota ndoto uko kwenye nyumba haina madirisha, haina milango, lakini uko ndani, roho ya mauti hiyo, na itakutafuna muda si mrefu. Kwa maana mpaka utoke kwenye hiyo nyumba, mpaka uone madirisha na milango nyumba ikiwepo, kwa sababu sio sehemu nzuri. Kwa hiyo nimekupa akili. Kwa hiyo utaota, wengine wanaota hizo ndoto lakini hawazijui kwa sababu hawajawahi kupata nafasi ya kujua. Unaota ndoto, saa yako imepotea. Yaani saa ya mkononi unayovaa imepotea. Ndugu, muda wako unataka kuchezewa. Kuna watu wanataka kukatisha maisha yako. Omba mpaka saa yako ione mkononi. Umeota ndoto, Bible imepotea. Shughulika mpaka uione Bible yako. Unaota ndoto, wallet imepotea. Wallet au kile kiwallet cha kina mama kile ambacho anatunzia fedha, dokumenti zake ndogo kimepotea. Omba mpaka ukipate. Usipokipata umaskini ndio hivyo, mpiga hodi. Utakosa hata hela ya kula. Unaota ndoto, simu imepotea. Sikiliza, usikiwa mzembe. Hiyo simu ni connection yako na Mungu, mawasiliano na Mungu yamepotea. Utasahau ndoto, hata ukihubiriwa hutapata taarifa zozote. Komaa mpaka simu yako ije. Unaota ndoto unapigwa na mtu, sio nzuri, ni roho ya kuonewa, ikatae. Mtu anakupiga, mtu anafanyeje, unakimbizwa, unafanyeje? Usikubali, usikubali. Turudi kwenye somo, tumpigie Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo tumeona kwenye kitabu hichi Yesu mwenyewe akiomba asubuhi. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha asubuhi unakuwa ni mtu wa prayer. Na niwaeleze kitu kimoja ambacho mara nyingi watu wanashindwa kujua. Na nishafundisha, nafundisha mara hii, nitafundisha tena Mungu akinipa nafasi tena. Umejua Kuna maombi ya kukataa jambo, yaani unakataa jambo lisitokee. Alafu kuna maombi ya kushukuru. Alafu kuna maombi ya kumkumbusha Bwana. Alafu kuna maombi ya maagano na Mungu. Sasa watu wengi hawajui kutofautisha maombi. Yaani ukimkuta anamshukuru Mungu ni kama anakataa. Ni kama walokole. Yaani kujua anamshukuru Mungu saa ngapi? Anaomba saa ngapi? Muda wote tu. Nakataa moto moto. Hapana. Kuna muda wa kunyosha mikono kumwambia Mungu asante na kushukuru kwa ulionifanyia. Mwambie hicho alichokufanyia hata kama ni kwenye ndoto. Kwa sauti nzuri. Mwambie asante na kupenda. Oh, kama unanena kwa lugha, rabo sekete, katika hali ya utulivu. Unamshukuru Mungu kwa sababu ametenda. Lakini kuna muda wa bato. Muda wa bato. Umeamka asubuhi, umelishwa nyama, alafu unaamka tumbo linauma. Sasa si masiara hayo? Hapo ndo nasema toka kwa jina la Yesu Kristo, achia tumbo langu, rakatapakatosh, na kuamrisha, kwa sababu hapa unaongea na shetani. Yaani kuna muda wa kuongea na Mungu na kuna muda wa kuongea na shetani. Shetani unaongea naye, unamlazimisha atoke, akuachie. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Luka 10:19 anasema nimewapa mamlaka. Sasa unatumia ile mamlaka uliopewa kwa ajili ya kukimbiza devil. Kwa hiyo hapa uongei na Mungu, hapa unaongea na shetani kwamba achilia, achilia. Ndio maana anasema stoki, stoki. No, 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 utatoka tu kwa jina la Yesu Kristo, utatoka. Kwa hiyo hapa udili na Mungu na dili na shetani. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kutofautisha hayo maombi. Haleluya. Alafu kuna maombi ya kumkumbusha Mungu. Huko kwenye ndege unasafiri, rubani anakuja anawaambia, jamani, hali sio nzuri. Kila mmoja chini ya kiti chake angalie kuna vifaa vyake kama tulivyotangazia mwanzo. Hapo unafanya nini? Unashangaa unampigiwa simu kwamba mama yako amewekewa mashine ya kupumulia. Unafika ofisini, bosi anakuambia kwamba wewe kuna barua yako kule kwa afisa mwajiri. Unafika sehemu habari kama hizo, mme wako anakuambia my dear. Unafika sehemu hivyo. Sasa hii hapa ndio maombi ni ya ghafla, alafu madhara yake ni ya ghafla, utakufa, una drip mkononi. Sio maombi ya kukataa. Kama kukataa umekataa karibia miezi mitatu mzima, hakuna majibu. Sasa ulichokifanya ni nini? Ni kumkumbusha Bwana. Bwana, kumbuka, nimekutumikia katika kweli, nimejitoa kwa ajili ya kazi yako, sikujali muda, nilikuwa usiku nikikesha kwa ajili yako, nimehubiri injili kwa miguu, nimekutolea. Hebu angalia pale kanisani Bwana, ile mwimbari ambao watu wako wanakusanyika wakisikiza, na nimelinua mimi, nimefanya hiki mimi Bwana, nilifanya ili siku kama leo ikija utanyanyuka. Hata kama uko katika hali ya kufa, utakuwa kama Dorcas, utafufuka. Utakuwa kama Hezekia. Itatokea tu, kwa sababu Mungu anakumbuka hilo sana. Anakumbuka agano lake, anakumbuka ulichokifanya. Hayo ni maombi yenye nguvu mno, tofauti unavyofikiria wewe. Mungu anakumbuka maagano yake. Sasa haya, huko kwenye dipu unamkumbusha Mungu nini kwa mfano? Au usiseme ndani ya moyo wako, dakika moja utafakari kwamba nilikuwa naomba kwa sauti kubwa, imeshashindikana. Lazima uwe na vitu vya kumkumbusha Mungu. Kumbusha Mungu. Kumbuka kituo cha yatima fulani niliwajengea vyumba. Mama mmoja aliyefiwa na watoto wake wote, mimi nilienda kamjengea nyumba.
Umejua kuna watu wako hapa kanisani, yani anajiombea yeye, yani yeye anajiombea yeye na pasta wake tu ndio anamuombea, lakini hana watu wengine wanaweza kumuombea. Hakuna, kwa sababu hafanyi upendo kwa mtu yoyote. Unamiliki hela, hata kusomesha mtoto wa dada yako, hata mtoto wa kaka yako, hata mtoto kanisani hapo kaangalia ukasomesha, hakuna. Yaani mimi babu yangu mzee Simeoni asikie kwamba Kedena anaumwa, ataamka kuomba, kwa sababu anajua zile hela za mwisho wa mwezi zitapotea. Haleluya. Atasema hiyo biashara mimi mwenyewe nitakufa kabla ya muda. Haleluya. Hey. Na wewe kuanzia leo tengeneza watu fulani ambao wanaomba kwa ajili yako. Naamini hata wewe unaomba kwa ajili yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tengeneza hayo mazingira. Niwapeni siri, my dear. Wewe ni kizazi kilichotoka kwa Adamu na Hawa, si ndio? Wapo. Wapo. Na wewe utaondoka, si ndio? Haya. Kinachokuchosha? Ndio unaweza ukashangaa mtu anagombania kiwanja. Eneo langu hili. Wewe Dar es Salaam kwanza wewe Muhehe. Eneo lenyewe hili umelikuta. Wenyeji hapa ni Wazaramu. Mmiliki wa kwanza alishaondoka, mwingine akauza, mwingine akauza. Wewe unakuja kugombania, unataka kumtukana mwenzako mroge kwa sababu ya eneo. Ha, wewe utaondoka. Inawezekana watoto wako wakawa wangwana, wajukuu zako wakaja walevi, wanaiuza afu wanaweka baa. Kile chumba chako cha kulala ndio sehemu wateja wanakaa. Mnasema pastor unaongea nini? Bana, tumalize ibada, tuelekea makazi, tukatafakari haya tuliojifunza leo. Tumalizie mstari huu, rudia.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Mimi narudia kwenye maombi ya asubuhi, hakikisha unaomba asubuhi. Na fanya ni maombi ya maagano na Bwana. Mwambie Mungu, familia yangu ni ya kwako, sio ya kwangu. Hii ndoa sio ya kwangu, hii kazi sio ya kwangu, hii kazi ni ya kwako. Elimu hii niliyokuwa nayo sio ya kwangu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Chochote ulichokuwa nacho sio cha kwako, ni kwa ajili ya Mungu. Ile neema ambayo Mungu aliweka ndani yako ni kwa ajili ya Mungu. Ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yako wewe. Kile unachokijua wewe ni kwa ajili ya Mungu. Chochote Mungu amekupa neema yoyote ile ni kwa ajili ya Mungu. Maisha ya kumjua Mungu ni kama maisha ya mtu ambaye ameagizia maji Dawasco, si ndio? Alafu yale maji yanafika kwenye tenki, alafu yanatoka kwenye tenki yanaenda kuhudumia watu. Hata kama maji yakiisha kwenye tenki, lakini kuna maji yatabaki tu. Ndio baraka za huyo mtu. Kwa hiyo zile baraka zinakuja kwa ajili ya kuhudumia familia yako, ipate nyumba nzuri, ipate usafiri, ipate hiki, kazi ya Mungu iende, lakini kwenye akaunti yako hautapungukiwa kama tenki la maji ambavyo hata maji yakatike vipi, lakini kwenye tenki kuna maji. Ndio maisha ya wokovu. Wewe ni sehemu ya kusupply kwa ajili ya wengine, wengine wafurahi, wengine wapate kicheko. Hakikisha mama yako anakufurahia, baba yako anakufurahia. Ukipata fedha wape, wape. Wana sehemu ya baraka kwako. Baba yako ana baraka, mama yako ana baraka. Akikutamkia jambo litatokea tu. Hata kama hajaokoka, anakunywa pombe, anafanya kituko chochote, yeye ndiye Mungu aliruhusu awe mzazi wako. Mungu akuruhusu uwe mzazi wa mwingine kwa ajili ya huyo. Kwa hiyo huyo huyo unaanza, pastor, nimekutana na watu wengi sana. Kuna familia yangu moja ya kiroho ambayo hawaji hapa.
Hawaji hapa, labda nitoe mfano kwa msimjue kidogo, sababu hawaji hapa. Lakini walikuja wakaniambia, pastor, mama yetu ni mchawi. Wakaleta ushahidi kibao, na mimi nalijua hivyo. Nikamwambia sasa mnafanyeje? Wakaniambia sisi tumemwacha kwa sababu ana hela, ajilishe, sisi hatuna muda naye, hatumpigii simu, hatufanyi chochote, wala hatutaki mawasiliano naye. Wote wako mkoani. Nikawaita, wakaja Dar es Salaam kwa neema ya Mungu. Nikakaa nao chini. Ninavyoongea na wewe hapa, wanampa mchele mwisho wa mwezi, wanampa sukari, wanamtumia na hela. Yeye ni mzazi wako, wewe fanya sehemu yako. Na kwa sisi watu tuliookoka, mimi huwezi kuniambia nimuogope mchawi. Yaani mimi nimuogope mchawi? Mimi Kennedy, mimi ndugu yangu yoyote akiwa mchawi nampenda, kwa sababu nataka ajue nina neema ya Mungu. Nataka aijue neema ya Mungu, nataka ajue nguvu ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kumkimbia na siwezi kumtenga. Atajuaje kwamba Yesu yupo? Atajuaje kwamba Yesu ana nguvu? Kupitia mimi. Nikimkimbia yeye, nani mwenye nguvu sasa hapo? Ndio maana unaweza ukashangaa mtu mwingine, hii frame kuna wachawi hapa na ama frame wanakufuata huko kwa sababu jua kumbe mteja wetu. Komaa pale, nyumba sina mchawi, komaa hapo mpaka mwenye nyumba akupe notice. Kama mwenye nyumba moja nipaka notice kwa sababu nimenunua TV. Kwa nini unanunua TV hapo hujanieleza? Kwa kweli ni kweli kabisa. Zamani nikamwambia TV yangu afu ya kichogo, ile ya zamani ya kichogo. Basi nimekupa siku 8 ondoka kwa nyumba yangu kwa sababu hata kodi yako imeisha. Nimenunua TV yenye kichogo. Nikakibeba nikaondoka kwenye chumba kingine leo. Kwa bora yeye akupe notice, lakini sio kwamba wewe unamkimbia.